Mimi nachoamini unaweza ukawa mvuta bangi na unajitambua.
Hapo ndo unakuja sasa.
Unaweza ukawa unakunywa pombe na unajitambua. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa hanywi pombe, avuti bangi na wala yani umkuti kwenye magrupu ya masela wala namna gani vipi. Na hana chochote.
Najitambui vile.
Na ajitambui vile vile. Sababu kwanza, kitu cha kwanza ili uweze kufanikiwa kwenye maisha ya aina yoyote, kwanza lazima ujitambue. Mimi nachoamini maisha sio magumu. Maisha sio magumu. Kubali, kataa. Sema maisha yanakuja kuwa, sisi tumeyageuza kuwa magumu kwa sababu watu wengi hatujui nini tunachokitaka. Sio maana unaelewa vizuri. Kwenye maisha ukiwa unaelewa kama mimi nataka kitu fulani, kwa mindset yako na kila kitu kilichopo kwenye ubongo wako kitakuwa kina focus na kile kitu ambacho unafanyaje unachokitaka. Kwa wewe huwezi kuona kama maisha ni magumu kwa sababu ushajua nini unachokitaka. Umeelewa vizuri? Na kuna baadhi ya mafanikio vile vile kwenye maisha hayaji kwa njia za rahisi kama sisi tunavyofikiria. Yaani kuna level ili ufike kwenye maisha ni lazima wewe upingane na Mungu kwanza.
Bwana, hapo kidogo hebu nifafanulie kidogo.
Namaanisha hivi, kuna level kwenye maisha ili ufikie ni lazima upingane na Mungu.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV. Kipindi hewani ni Traveler Boda to Boda, lile pindi ambalo linakukutanisha na wanaharakati, watafutaji na wale wote ambao wameacha mataifa yao wamekuja Afrika Kusini, wameenda Brazil, wameenda USA, wameenda nchi yoyote ambayo ya ughaibuni kwenda kutafuta maisha. Hili ndo pindi lao, au sio bwana? Ya, naye kuendeshea kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita Kazi Kazi. E bana, leo niko mitaa ya Pritchard na Poli, au sio bwana? Nimekuja kumtembelea mmoja kati ya wanaharakati ambao wametoka nyumbani na wameanzia kwenye chini kabisa, naweza nikasema ni from the scratch, umeona bwana, kwenye kutafuta maisha, lakini leo hii umeona bwana wapo, umeona bwana, na wanafanya mambo yao na mambo yao yanakwenda, au sio bwana? Ndugu yangu, inakuwaje?
Kama kawa bibi mwanangu.
Fresh, naona tumejiachia hapa, tumechill, duka safi, umeona bwana, mambo mazuri, bling bling ziko shingoni. Unaitwa nani ndugu yangu?
Ni bwana anaitwa Baisa.
Baisa.
Ya ndo jina langu, mimi naitwa Baisa.
Au sio? Baisa, je, ushawahi kukutana na Baisa ambaye sisi tunamfahamu?
Sijawahi kukutana naye.
Au sio?
Sema nawishi siku moja niweze kukutana naye ili aelewe kwamba kuna Baisa mwingine.
Ya, nakubali. Jamani, mimi leo nimekutana na ndugu yangu, au sio bwana, mwanaharakati mwenzangu, mtafutaji kama wewe uliokaa hapo nyumbani, umeona bwana, wewe uliokuwepo nchi yoyote, au sio bwana? Niko na Baisa. Baisa, mimi nataka tu nijue kwamba imekuwaje, kwa nini umeamua kwanza mji wa Johannesburg?
Kitu ambacho kilichonifanya mimi niwepo Joburg inategemea na the way nilivyoingia South Africa. Kwamba first time mimi naingia South Africa nilifikia Joburg.
Okay. Kwa hiyo kutokana na umedondokea South Africa na kutokana na mazingira umejikuta wewe mwenyewe uko Joburg.
Yani nimejikuta kwamba nipo Joburg, lakini japokuwa nishazunguka miji kibao, lakini imetokea kwamba nimejikuta narudi tena kuishi wapi? Kuishi Joburg. Kwamba nishaona kuna utofauti kati ya Joburg na miji mingine ambayo nishaenda hapa South Africa.
Okay, mimi naomba tu unipe utofauti, vitu vitatu tu ambavyo unavyoviona au viwili ambavyo unavyoviona kwenye mji wa Johannesburg na miji mingine.
Kwanza, Johannesburg ni mji ambao unaweza kusema una mafanikio makubwa ya haraka kama ukiwa mtafutaji, tofauti na miji mingine, kwamba miji mingine unaweza ukaenda ikakuchukua muda mwingi sana kufikia malengo yako kutokana na the way watu wanavyotafuta na harakati zilizopo pale. Kwamba kumesizi ni tofauti na Joburg. Yani Joburg ukiwa mwanaharakati chochote utakachokiuza watu wanakusupport, tofauti na miji mingine. Unakuta miji mingine, kwa sababu labda tufanye mfano kama Port Elizabeth, nishaenda nishaishi pale. Port Elizabeth nimeishi, ni sehemu ambayo yani unapata hela mpaka mwisho wa mwezi watu wapokee mshahara. Tofauti na Joburg. Yani Joburg hela mzunguko upo, hela inapatikana kila siku, enda kwa Mwenyezi Mungu, inategemea na wewe sasa aso zako na harakati zako unapambana vipi yani.
Da, bwana, noma sana. Hilo la kwanza. La pili?
La pili ni kwamba utofauti uliopo ni kwamba ushirikiano pia. Unajua watu wanaoishi Joburg hususan labda naweza kusema kwamba wabongo wanaoishi Joburg na wanaoishi miji mingine ushirikiano ni tofauti. Wanaoishi miji mingine wana ile kwamba umimi, kwamba Bwana wewe kwanza utokee mtaani kwangu, labda mfano, labda mtu akwambia bwana labda mimi natokea Dar, example, au sio? Afu wewe utokei Dar. Kwa wale wanaelewa kwamba bwana huyu mwenetu tumetoka naye labda Kinondoni au si Mwananyamala au namna gani vipi, unajua zile. Kwa wanaelewa kwamba kama ubaguzi yani, kwanza kitu cha kwanza. Kwamba ukiwa sio mtu ambaye unatokea sehemu ambao wao wanatokea ni tofauti na Joburg. Yani Joburg ujue, yani mtu hata kama hakujui lakini mkikutana akili zenu zikaendana, mnaweza mkakaa chini na mkapanga maisha yakaenda.
Dai bwana, hayo ni maneno, sio maneno yangu, ni maneno ya Baisa hapa, au sio bwana? Baisa anakwambia Joburg ndo kama hivyo alivyokuambia yani, umeona bwana. Mimi naongezea tu, umeona bwana, Joburg naweza nikasema ni jiji kubwa. Ni jiji kubwa ambalo unakuta makabila yote, umeona bwana. Na unakuta movement nyingi kwa sababu maisha hapa ni marahisi kidogo, au sio bwana? Kwa hiyo hiyo ndo Joburg yenyewe tunaizungumzia na ndo sisi tuko hapa, au sio bwana? Baisa, mimi nataka tu turudi nyumbani sasa. Wewe harakati zako na movement zako, ili yani ulianzaanza vipi mpaka kuja Afrika Kusini? Yani kitu gani kilikuinspire mpaka umetoka nyumbani na umejipanga vipi mpaka umefika hapa?
Okay, mimi kilichonifanya ni kilichoni inspire mimi nije South Africa. Kitu cha kwanza hakuna kilichoni inspire mimi kuja South Africa. Kutokana kwamba mimi nimekuja South Africa nikiwa mdogo. Yaani ukisikia dogo janja, mimi nimeingia maisha ya dogo janja.
Yani chali.
Chali, yani mimi niongopee chochote kuhusu nchi hii. Umeelewa? Bongo mimi nilikuwa niko form 1. Kwa shule ikanishinda Bongo kutokana nilikuwa mtukutu. Kwa hiyo ikabidi nitolewe Bongo nije South Africa kwenda shule.
Okay. Kwa hiyo umekuja kwa njia ya kusoma.
Yaani mimi ndio sababu ya mimi kuja South Africa. Nilikuja kwa sababu ya kuja wapi? Kwenda shule. Lakini nilipofika kwani nilifika na walionipokea mimi sio labda masela au namna gani vipi au sio? Na mimi nilipokuja South Africa sijaja kuanzia njia labda za panya au namna gani vipi zile pale, unajua? Ya, mimi nimekuja kwa straight way yani.
Yaani ukisema straight way labda ufafanue kidogo.
Okay, namaanisha kwamba nimekuja kwenye njia halali kwamba nilikuwa na vitambulisho na nina dokumenti zote kwamba natoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Japokuwa nilikuwa nakuja kama mwanafunzi na kuja kusoma. Kwa hiyo katika ujaji wangu mimi kitu ambacho kilichonifanya kwamba naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kwenye utata kwenye upande wa safari. Kwanza nilipofika Tunduma tu kuna karatasi ambayo lazima mzazi alisaini. Ile karatasi mimi nilikuwa nimelisahau. Kwa hiyo utata ulianzia Tunduma pale.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa 2012.
2012.
Yeah.
Okay.
Utata ukaanzia pale. Wale immigration wakawa wamenizuia kwamba bwana wewe una umri wa chini ya miaka 18. Kipindi hicho mimi na umri kama sijasahau nilikuwa na umri kama miaka 17 16 hivi. Unasafiri huko peke yako kwa sababu mimi nilitakiwa kwamba kuna mtu ilibidi nije naye kwa safari ya ndege. Sema ule mtu sasa ikaonekana kwamba tumepishana, si kwamba inabidi asafiri. Tiketi ambayo inabidi mimi nikawa sina tiketi, yeye ana tiketi. Kwa hiyo kama nimeunganishwa naye, bwana inabidi uje na mtu fulani. Umeelewa? Kwa sababu mimi alileta maisha ya mjomba wangu. Kwa okay. Yule mtu sasa ikaonekana kwamba siku inabidi asafiri, tiketi hamna, ni ile ndege ambayo inabidi yeye aje nayo, hamna nini, hamna tiketi.
Yaani alipata tiketi yake lakini wewe ukakosa au?
Mimi nilikosa tiketi ya kwa sababu yeye ndo alianza kukata tiketi before ya mimi kufanyaje kujua kama nitasafiri naye. Kwa hiyo ilitokea kama by emergency kwamba kuna mtu anakuja inabidi uje naye. Kwa kwenda kuangalia tiketi ya ile siku ambayo yeye anasafiri, hamna tiketi. Kwa hiyo ikanibidi nije na nini? Na basi. Nakuja vipi na basi? Sina mtu ninayekuja naye. Kwa hiyo mjomba akaniambia sikiliza. Wewe hapo cha kufanya na mimi nakutumia nauli, kata tiketi, ingia kwenye basi njoo South Africa.
Dai bwana, noma sana. Lakini hapo pasipoti na kila kitu vipo.
Kila kitu kipo.
Na shule tayari wameshakutafutia.
Yaani shule kila kitu yani. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo mimi nika poa fresh nikafuata maelekezo. Nikachukua nikatumiwa hela nikaenda kukata tiketi ya basi. Kipindi hicho bado kuna mabasi ya Takwa, sidhani kama sasa hivi atakuwepo.
Takwa. Hebu tuandikie comment hapo tuambie Takwa bado ipo au imepotea?
Umeona? Kwa hiyo mimi nikabidi nikazama kwenye Takwa. Kumbuka kwanza na umri wa miaka 16 hapo 17 ndo nacheza humo. Krrrr, mpaka Tunduma. Goma lilipofika pale Tunduma ndo mziki ulipoanzia sasa pale. Nimetoa passport ile immigration alivyoiangalia tu. Wewe mbona una chini ya umri wa miaka 18 unaenda wapi? Afu uko peke yako? Mimi ikabidi nimwambie bwana sikiliza. Mimi nakwenda Zambia. Akanambia sio kweli, hebu toa dokumenti zingine.
Ikabidi mimi nitoe document. Kutoa zile document, sasa document zinaeleza kwamba mimi nakwenda wapi? South Africa. Mimi nimemuongopea naenda wapi? Zambia. Na ule uongo mimi nimemuongopea kwa sababu gani? Nilishaambiwa na mjomba kwamba nikifika boda nisonge ukweli. Umenielewa vizuri? Ili niweze kupita kirahisi. Ah, poa fresh. Mwisho wa picha ile pale tumeongea ongea pale, wakawa yani watata kunielewa. Wakachukua passport wakanichukua mimi wakanifungia ndani. Afu akamwambia conductor, huyu hapa hawezi kutoka hapa, yani nyie kama vipi washeni gari mjichenge. Kipindi hicho ujue gari pale Tunduma Ilali, yani ikifika watu wanagonga inaamsha. Kwa katika kuongea ongea nao pale ikabidi kwamba itumwe ile barua sasa kwa njia ya nini, wanaita njia gani hapa hii?
Ya email au fax.
Fax. Ikatumwa kwa njia ya fax. Kwa ilivyotumwa sasa hiyo kesho yake hapo mimi basi likaniacha sasa.
Sasa na mazingira ambayo walikufungia kwenye selo au walikufungia tu pale pale kituoni kuna chumba?
Yaani pale kuna chumba ambacho umeona pale wanapokaa wale immigration pale wanapogongea watu pale. Kwa nyuma kuna vyumba ambavyo yani ni vyumba visafi, sio kwamba labda namna gani vipi, hapana, ni vyumba visafi tu ambavyo unaweza ukakaa ukachill, lakini unakuwa huna uhuru kwa sababu tayari ushakuwa ndani afu uko chini ya nini? Chini ya serikali, umeelewa? Kwa mimi nilivyoingia ndani pale nimekaa ile siku nimelala pale, asubuhi ilivyotumwa ile barua kwa njia ya faxi ikaenda ikatolewa, wakaletewa pale. Sasa bwana, changamoto ikaja sehemu moja. Ile barua kuna mshikaji sasa asubuhi sasa yeye alikuwa anapita na basi lingine anakuja South Africa tena. Tukakutana pale. Na yeye ana changamoto kwamba passport yake ina matatizo, akaruka na yeye akaletwa kwa nini kwenye kile kile chumba changu sasa.
Kwa mkakutana mtu mbili sasa.
Tukakutana mtu mbili, sema mtu mzima sasa.
Okay.
Umeelewa? Yani sio maana maanisha mtu mzima labda sasa mzee, hapana, yani
Yaani kashapita miaka 18.
ya. Akaniuliza bwana vipi? Kabidi nimpe historia, bwana hapa mimi nimefika nimezuiliwa. Kwa sababu gani? Nikamuelekeza sasa, bwana mimi hapa na umri wa chini ya miaka 18, afu natoka nje ya nchi, afu sina vitambulisho vilivyofanyaje vilivyokamilika. Sema barua imetumwa, inabidi tukaletewe kwa njia nini? Ya faxi. Akanambia hapa ili uweze kuwachanganya. Unaona sasa hapo ndo unakuja kwamba tusilete usalamavi ujue. Ili tuweze kuwachanganya inabidi hii barua tuibadilishe kutoka kwenye Kiswahili tuilete kwenye Kiingereza. Yeye kumbuka kaniambia kwamba kashaishi maisha haya.
Oh. Kwa hiyo ile barua ilitumwa kibongo bongo imeandikwa Kiswahili.
Yaani ndivyo ilivyotakiwa itumwe vile.
Okay.
Sema sasa yule aliyoingia mle ndani sasa akaleta usela. Akaniambia sikiliza, hii barua inabidi ibadilishwe kwa njia ya Kiingereza kwa sababu watu wengi wanaofanya kazi serikalini hawajaenda shule. Kwa wakiona Kiingereza hawawezi, mambo hayawezi kuwa mengi. Nikamwambia fresh. Ile barua ikawa imetumwa. Ilivyotumwa, yeye sasa pale Tunduma anafahamiana na watu wa mambo print print ya. Akampigia simu mmoja, bwana kuna barua hapa inatumwa, kwa hiyo hapa cha kufanya ibadilishe kuweka kwenye maneno ya Kiingereza. Sasa bwana yule anaambia abadilishe, bongo kamaliza sijui form 6, umeelewa? Lakini lugha ni chwee. Kwa akaandika vitu tofauti na vilivyokuwa vimeandikwa kwenye nini? Kwenye Kiswahili. Ukawa mziki mwingine tena huo ilivyoletwa pale. Sema huku na huku kuna huku. Ile siku ya pili yule migration mimi ambaye alonizuia alikuwa mwanaume siku ya kwanza. Siku ya pili akawa demu. Yule demu tu kama aliingiliwa kama na ile imani tu kwamba hebu acha nimwache huyu mtoto aende. Kwa hiyo nikagongewa pale fresh, nikaendelea na safari.
Sasa kidogo tu nataka nijue ulivyokuwa ndani umefungiwa pale ndani, umeona ulikuwa sasa unakula nini au yani kuna mtu alikuwa anakuletea chakula?
Okay, pale mimi nilipowekwa ndani msosi nilikuwa napewa na wale wale migration. Kwa sababu kwanza kumbuka nina chini ya umri wa miaka mingapi? 18. Unaelewa? Kwa walinitreat kama mtoto, yani sio kama mtu ambaye ni jasusi au mtu mzima, hapana. Kwa nakumbuka siku ya kwanza yule jamaa aliniuliza ushakula? Nikamwambia sijala. Akatoka nje akaniletea chakula.
Alikuletea chakula gani?
Aliniletea ilikuwa wali na samaki kama sijasahau. Na usiku tena alikuja tena akaniuliza unasikia njaa? Nikamwambia hapana, sema hata nikipata maji fresh. Akaenda akanunulia maji safi lita 1. Akaja akaniachia pale, akaniambia bwana tutaonana kesho asubuhi, kipindi amekutumia nini hiyo barua. Yeye akawa ameondoka. Kwa asubuhi ilivyofika, alivyokuja yule dem sasa migration. Sababu kile chumba kilivyo, yani wale wakiingia kuna sehemu wanaenda kusaini. Kwa hiyo kipindi wanatokea kule kwenye kusaini lazima wakupite wewe pale. Kwa hiyo dem akaniuliza, wewe hapa vipi?
Una matatizo gani? Kwa bidi nimfungukie, nimuelewe, nimueleweshe. Akaniambia okay poa. Swali la kwanza nakumbuka nani aliniuliza, kwa sababu aliingia pale kwa kama mida ya saa 1 naenda saa 2. Ushakula? Nikamwambia sijala. Dada akatoka nje aliniletea chapati na chai kama sijasahau na maji. Kwa hiyo nikala, akaniambia usio na matatizo wala usio na pressure wala nini, kwa sababu upo sehemu salama na hapa ni serikalini na huwezi kufanya kitu chochote kibaya. Nikamwambia poa fresh. Kwa mwisho wa picha nikatulia pale. Walivyotuma ile barua kama hivyo nilivyoelekeza, yule jamaa akaibadilisha, akajifanya unani ublazameni mwingi, kaibadilisha, kaiweka kwenye mambo ya Kiingereza tena, ikawa ikaeka tena, ikabidi mwisho wa picha niruhusiwe tu bwana, mwacheni aende. Umeona, kwa ndo ikawa hivyo.
Okay. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza unatoka zako Tanzania, au sio bwana? Umepitia Tunduma. Ikawaje sasa, au ukaona kuna utofauti gani kwenye nchi yetu ya nyumbani ya Tanzania na nchi ambayo umeingia ya Zambia? Kulikuwa kuna utofauti gani?
Zambia pale mimi sikuona utofauti kwa sababu kitu cha kwanza tuliingia pale Zambia ilikuwa mida ya kama ya saa 3 usiku inaenda saa 4. Kwa pale nakumbuka tulipofika, kondakta alichokiongea yeye alisema kwamba bwana anayetaka kushuka ashuke akanunue anachotaka kununua, hapa gari hailali na ukichelewa tunakuacha. Kwa mimi sikushuka.
Kakaza mzee.
Nikaza kwa sababu naona kabisa mimi hapa sina tagi. Afu tagi nilionalo mimi ni yule jamaa ambaye kaniambia vipi? Sababu jamaa tuliondoka naye siku moja hiyo hiyo. Yaani na yali fix mambo yake pale, kila kitu kikawa sawa, tukaondoka. Tukaondoka na yani gari moja hilo hilo ambalo yeye alikuja nalo pale na tukafanyaje? Tumejichenga siku hiyo hiyo. Umeona? Kwa safari ikaendelea ikaendelea, mziki mwingine sasa ukaja kutokea wapi? Beitbridge sasa. Boda ya kuingia South Africa.
Kwanza kabla hujafika Beitbridge, Chirundu pale ilikuwaje maisha ya Chirundu?
Chilundu pale tulipofika, kitu ambacho nilishangaa cha kwanza ni nilikutana na kitu ambacho sijawahi kukiona kwenye maisha yangu. Yaani sio ushamba, hapana, lazima mtu uwe muwazi. Mimi Mnyamwezi, umeelewa? Lakini kuna vitu vingine sisi hatujaviona, ni bongo havipo. Kwa ukikiona lazima ukishangae. Mimi kitu cha kwanza nikutana nao pale, nikutana na gari aina ya ilikuwa Ferrari. Ndio nilikuta pale imepaki, afa akashuka mzungu wa kike, demu mrefu kaenda hewa. Afu yule jamaa ambaye ndo aliniambia kwamba inabidi barua tuiweke kwenye Kiingereza, akaniambia tumeanza kuingia kwenye watu wenye akili timamu, umewaona sasa hao watu? Tunaenda duniani sasa. Umeona?
Mtoto kaenda hewani amekatika, yani mtoto wa Kijerumani sijui huyo.
Yaani yule pale sio so poa mwanangu.
Sio poa.
Ndo kitu cha kwanza ambacho mimi kilinishangaza kwamba da kweli naenda duniani. Yaani kweli natoka kwenye kiza naenda kwenye mwanga.
Yeah.
Umeelewa? Kwa safari ikaendelea pale Chilundu, kwa Chilundu pale upande wa boda sikupata eka eka zozote. Kutokana na passport yangu ilikuwa ishagongwa tokea wapi huko ninakotoka. Kwa eka eka ikawa Beitbridge. Nimefika Beitbridge pale, nimeenda kugonga, nikaambiwa wewe njoo huku. Umeelewa? Kiingereza kipindi kile kilikuwa sio kwamba kivile labda naweza kuongea, hapana, lakini kuna baadhi ya maneno mtu akiongea naelewa.
Unaelewa.
Umeona? Kwa sababu mimi hata shule sikuelewa kwamba namna gani vipi, si unajua zile. Yani kwenye ile top 5 darasani nilikuwemo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno nilikuwa naweza kuyanasanasa yani. Na nilomkuta pale anayegonga zile passport alikuwa mbibi wa kizawa, akaniambia wewe njoo huku na hiyo passport.
Okay.
Kwa mimi nilichokifanya nikajifanya kama sijamuelewa, nikatoka nje.
Okay.
Kipindi natoka akawa ananiita, mimi sikugeuka, nikatoka nje. Afu nilipotoka nje nikaenda kumwambia yule jamaa mwenye matatu sasa ambaye ndo huyo Mnyamwezi sasa, yeye alikuwa anaishi Cape Town, jina simkumbuki, sema kwa sura nikikutana naye namkumbuka. Akaniambia sikiliza mwanangu, hiyo passport hiyo wewe kule Tunduma washakuzingua. Sasa hapa cha kufanya inabidi tuchukue passport tumpe kondakta akaigonge kwenye vile vyumba vya nje. Kumbuka vile vyumba vya nje ujue ni vyumba vya mchongo. Passport ikigongwa haingizwi kwenye system.
Oh, inakuwa mihuri tu.
Inakuwa muhuri tu umegonga tu pap, lakini wewe upo kwenye system. Kwa hiyo yani system yako Bongo inaonyesha kwamba wewe upo na South Africa inaonyesha wewe upo. Sema inakuonyesha kwamba wewe upo ndani ya wapi? Ya Zimbabwe sasa, kwa sababu Zimbabwe si umegongewa na muhuri upo kwenye system. Kwa mimi nikagongewa ule muhuri feki, nikaingia tena kwenye basi. Safari ikaendelea. Umeona? Tumekuja tumefika, tumeshaingia sasa Jobegi sasa. Nakumbuka tuliingia Jobegi ilikuwa mida kama ya saa 10 jioni.
Mimi nataka uniambie sasa, mnavyoingia pale Beitbridge, Mazingira ulikuwa unaonaje? Yani uko ulipotoka kote umeona bwana, na pale Beit Bridge kuna utofauti gani?
Kwanza utofauti upo mkubwa sana. Utofauti wa kwanza ni mazingira kwanza. Cha kwanza. Alafu cha pili, kitu ambacho mimi kilinistaajabisha pale. Yaani kila polisi unayemuona kashika bunduki. Alafu sio mambo yale kama tunakwenda vitani, a a. Yaani mtu kashika bastola kaipigilia hapa. Alafu sio kwamba labda kaificha.
Bomba lake kiunoni.
A a, yani ile mtu yani kaiacha yani. Kwani polisi ni wengi kuliko raia walioko pale Beit Bridge kwanza. Kwa hata wale walikuwa wanasema kwamba tulikuwa tunaruka nyenge, mimi hata sielewi hizo nyenge walikuwa wanaziruka vipi yani. Kwa sababu polisi ni wengi kuliko raia wanaoingia pale. Yaani kila kona ukikatiza mtu na wamekaa watatu wanne, watatu wanne, yani ni wengi sana. Yani kusema kwamba labda kama kuna njia ya kuruka nyenge nje ya pale Beit Bridge, kwamba kuna kabla mjafika Beit Bridge ndio kuna sehemu mnaambiwa piteni, labda sawa. Lakini kwa pale pale Beit Bridge kutoboa sio kazi. Yaani sio kazi rahisi.
Mchezo.
Yeah, sio kazi rahisi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho mimi ndio cha ajabu kwamba Bongo tushazoea kwanza polisi kashika bunduki yani
Unamshangaa yani ana gobore kubwa.
unajua zile. Afu unajua nyumbani bunduki bwana vitu sio vitu vile, sio vitu vya kawaida yani.
Wa defender ndio unakuta
Yani sasa hivi ndio watu wanajifanya oh sijui vipi sijui namna gani vipi, lakini hadi mpaka sasa hivi.
bado sana.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi na 100% Tanzania. Yani tusizungumzia mikoa, Dar es Salaam pale pale ndio kitovu cha Tanzania, kwamba ndio town. Bado kuna mtu akiona bunduki anatetemeka. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi kilichonishangaza sana pale boda. Ndio hicho.
Okay. Kwa hiyo ukaingia zako sasa, ndo nataka uniambie South Africa sasa ndo mnatembea sasa na gari, ndo mnaanza kuikanyaga Messina au nini nini, yani pale yani kuna utofauti gani? Nataka unipe mautamu hapo.
Utofauti upo kwanza mkubwa sana mwanangu. Yaani ujue mzungu kwanza kuja kujenga nchi hii hakufanya kwa kubahatisha.
Yaani kadondosha vitu
Yaani hicho kitu kwanza tuelewe kwamba mzungu ndio maana unaona kwamba kwa nini hakukaa nchi zingine alikaa South Africa. Yaani hakuja hapa kwa kubahatisha. Umeelewa? Nchi imejengeka yani. Yaani nchi ilivyojengeka, na unajua kuna mtu anakuambia kwamba oh Bongo sasa hivi imejengeka. Sawa, unaiona imejengeka kutokana na the way ilivyokuwa mwanzo.
mwanzo.
Lakini huwezi kufananisha South Africa na nchi yoyote. Na maana tusizungumzie Bongo, nchi yoyote Afrika. Tuitoe Dubai kwa sababu tunasema Dubai ipo ndani ya Afrika. Yaani tuitoe Dubai tuiweke nje. Huwezi kufananisha nchi yoyote Afrika na South Africa. Haiwezekani. Yaani tutabaki tunaongea tu kwamba namna gani vipi, kwa sababu wewe angalia, hawa watu wana flyover tokea mwaka si nchi haijapata uhuru kuna flyover. So moja. Umeelewa? Bongo flyover zimejenga baada ya Magufuli kuingia madarakani. Yaani mtu anaona kama kitu cha ajabu kwa sababu mtu aliyoko mikoani Tanzania anaiona flyover kwenye TV. Yaani hata haijui inafanana vipi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna vitu tofauti. Alafu kuna ile kwamba kitu kingine ambacho kilichonishangaza kwamba kipindi kwa Beit Bridge unaitafuta hapa katikati hapa kabla hujafika Pretoria hapo, kuna ile basi kama linazama ndani ya ardhi, alafu unashangaa limetoka hiyo.
Imepita ndani ya mlima ile.
Umeelewa? Yaani wale wazungu mwanangu hawabahatishi vitu mwanangu. Sio poa. Wazungu hawabahatishi mwanangu, serious.
Noma yani.
Wazungu hawabahatishi mwanangu.
Okay.
Mzungu habahatishi.
Yeah. Okay, sasa huko ni njiani njiani na nini. Je, ulivyofika sasa ulianza kuingia Johannesburg yani, umeona bwana, au tunasema Joburg, umeionaje onaje yani mazingira na je, fikra zako zilikuwa ziko vile vile kama ulivyokuwa unafikiria kwamba da hii ndo Jozi na ndo naiona hivi?
Kwanza kitu cha kwanza nisiwe muongo. Mimi sikuja maisha yako kwa picha. Na hichi ni kitu ambacho natamani niwaambie na wengine yani.
Yeah.
Wasije maisha yako kwa picha. Unaelewa?
Ndio.
Hususa kwa sasa hivi, yani sasa hivi ndio usijichanganye kabisa yani. Sio una mwanao, sio nini ile pale ukajichanganya, sio ndo namna gani vipi mimi nataka niende South Africa, kakutumia picha. Usiji maisha haya kwa picha.
Eh bwana, unamsikia Baharia anavyokuambia, usije kwa sababu umeona watu wengine, umeona bwana, na wewe ukasema unakuja kwa picha, ndo hivyo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo wasikurupuke yani.
Yaani usijichanganye, yani narudia kauli mara mbili mbili. Usijichanganye ukaja South Africa kwa picha.
Sawa. Kwa hiyo ndo unaingia sasa.
Mimi hapo ndo nimeingia sasa. Nilipoingia kwanza unaona kabisa hata mazingira, unaona kabisa mimi niko Ulaya. Yaani nchi ujue kwanza walikuja kuiharibu sasa hivi ni kutokana kila mtu ameruhusiwa, amekuwa na uhuru wa kuingia. Sasa mimi naingia maisha haya, Yaani wale ndege poli kibongo bongo wale barabarani wapo kibao.
Njiwa.
Njiwa wale. Yaani achana hawa njiwa ambao wanafugwa town, wale njiwa poli wale wako polini kule, wale wa kibongo bongo wanaita sio tetele sio nini wale pale. Wapo town humu wanazurura kibao tu. Umeelewa?
Watu wachache.
Watu wachache, mambo mengi. Umeelewa?
Kazi zilikuwa kibao yani.
Yaani kipindi hicho mambo yani kwa mimi kutokana kwamba sijaingia kitambo vile, au sio? Lakini ukipiga kwa haraka haraka, ukipiga hesabu mpaka sasa hivi ni miaka kama 10 na ngapi?
2012, 10 na kama tatu hivi.
13, ya 10, miaka 13 mimi kwa maisha haya. Umeelewa? Kwa hiyo
Na isitoshe pia hapo nikikukatisha kidogo, isitoshe kipindi hicho unachoingia 2012, 2010 kulikuwa kuna kombe la dunia. Kwa hiyo hata zile vitu ambavyo ma building yale kama park station, ma train ndo vitu vipya vipya yani. Kwa hiyo still yani umeingia bado iko fresh, naweza nikasema.
yaani mimi nimeingia nchi nanukia.
Bado mzungu yupo.
Mimi nimeingia nchi kulikuwa kuna ndege helicopter inapita juu inapuliza dawa kwamba kusiwepo nzi wala mbu.
Ah?
Mimi naingia maisha haya. Kiatu laba nyeupe ile unaweza ukaivaa wiki na haijachafuka. Kulikuwa kuna magari special yanapita barabarani na humu pembeni humu kwenye hizi tiles za pembeni hizi. Yanapiga deki. So deki imemwagiwa maji, deki na vikolembwezo, yani udambu udambu kama wote, tiles zinasafishwa. Nchi safi inanukia.
Eh bwana, noma sana hiyo.
Sio, umeelewa vizuri?
Kuna nukia perfume yani.
Yaani ukiingia muona kabisa kuna mabadiliko. Kwamba kuna hali ya hewa fulani, yani mtu anakuambia kwamba hii ni summer time, wewe umejipigilia jaketi. Unaona namna gani vipi hiyo summer time mimi nimejipigilia jaketi. Umeelewa? Yaani ile kibongo bongo sisi tunasema kipindi cha baridi, huku mnawaambia kipindi cha joto. Na kweli jua linawaka, lakini jua linawaka kabisa, sio poa hii.
Mtu umejipigilia makoti yani.
Sio kama sasa hivi jua linatoka mpaka mtu na sweat. Sio kama sasa hivi. Hii nchi japokuwa ndio mpaka sasa hivi kwamba kuna sweat, lakini bado huwezi kuifananisha na Bongo. Yaani bado tutaongea tu kwa sababu Bongo ndo nyumbani na namna gani vipi, lakini bado huwezi kabisa kuifananisha nchi na Bongo. Hata kwenye swala la utafutaji bado. Yaani bado.
Mimi kitu ambacho naweza nikasema South Africa ni nchi nzuri, umeona bwana, ila sasa hivi tu kumekuwa kuna population nyingi, yani kila mtu amekuwa anajiingilia tu. Umeona hiyo ni moja kati ya point ambazo umezungumzia na ni mimi naambiwa, mimi sijafika zamani sana, ila naambiwa bwana da, yani kipindi hicho yani watu wanahesabika njiani yani kwamba unaweza ukakaa yani unamuona mtu dakika 5 ndo unaona mtu kapita, dakika 5 ndo unaona mtu kapita. Yani kulikuwa kuna space yani, afu kuna opportunity, kazi zilikuwa ziko nyingi na vitu kama hivyo, umeona. Sio kesi Baisa. Hem, tuendelee sasa. Kwa hiyo unaingia pale ukashukia wapi sasa?
Mimi nimeshukia Park Station. Ndio nimeshukia pale, gari imeingia, tumeshuka pale. Sasa kitu kwa kingine ambacho kilichonishangaza pale Park Station pale. Yule mwana ambaye tulikuwa tunakuja naye maisha haya, sasa yaani kwamba kitambo aenda Cape Town. Kumbe alishakuja maisha haya akaishi miaka si mitatu si miwili, akarudi Bongo. Kwa ile anarudi sasa, alirudi kwamba anakuja tena kutafuta nini? Maisha. Kwa hana pa kufikia, kwa inabidi aanze kupigia simu nani? Wale wana. Sasa tulipofika pale ananiambia mimi nimwazime simu yangu, kwa sababu mimi nilipofika Beitbridge nilichukua sim card hizi.
Okay.
Nikatia kwenye simu ili niweze kuwasiliana na nani? Na mjomba kwamba ninakokwenda, umeelewa?
Mjomba
Kwa hiyo nikawa nawasiliana vizuri na mjomba.
Na mjomba alikuwa Joburg.
Mjomba alikuwa Joburg na mpaka leo yuko Joburg. Umeelewa? Kwa hiyo jamaa ambaye bwana azime simu yako. Sasa kitu ambacho kilichokuja kunishangaza kwa sababu ndo nilikuwa bado ndo mgeni nimeingia. Jamaa bwana ananiambia nimpe simu, nikampa. Akatia namba, yani alitoa karatasi kwenye mfuko. Sababu mimi tokea njiani kote tunakotembea huko mimi sijamuona na simu kubwa, alikuwa na kisimu kidogo cha tochi.
Okay.
Akatoa namba zile, akaandika, akamtafuta yule mwana WhatsApp. Kumtafuta mtu hapatikani. Akampigia mwingine, afu yule mshikaji akamwambia sikiliza, mimi nipo Swazi, yani Swazi na maisha kwamba niko Swaziland.
Nchi nyingine hiyo.
Nchi nyingine hiyo. Kumbe sasa huyo mshikaji hayupo Swazi, yupo Cape Town hapo hapo. Sema jamaa anamrusha kwamba asimpelekee nini? Mieyusho huko anakoenda.
Gozi.
Umeelewa? Kama mtu anaona pesa mwenyewe maisha yangu sielewi, afu naona nataka kuniletea mambo yako.
Yaani tunasema yani kumkataa mwana yani.
Yaani kamkataa afu sio kumkataa kikawaida yani. Sababu naomba yuko Swazi lazima hata nguvu zikuishe, kwa sababu Swazi sio kusema kwamba labda mtu akienda na kufanya mambo yake, kwa mtu haendi tu kutembea, hapana. Kwa hiyo jamaa alivyowatafuta wale watu kama wamemkataa. Mimi sasa bado na ule moyo wa nyumbani kwamba huyu kutoka na mika nisaidia nyuma huku tulikotoka, mjomba anaweza akamuokota. Unajua zile? Kwa mjomba akaja, sababu mjomba mwenyewe alikuwa sio kinyonge, yani mpaka leo sio kinyonge. Mjomba alipofika pale Kwa mimi nikamuona mjomba anapita kwa vile sisi tumekaa kama huko, ikabidi nimuite. Anko akageuka, alipofika pale, vipi inakuaje? Begi liko wapi? Kwa sababu mimi ameniambia kabisa usije na mabegi huko. Labda ya mabegi ya nguo nini?
Au bebi mabegi yani.
Akaambia usije na mabegi. Kwa mimi nilichukua tu la sketi, yani nilinunua tu la sketi, nikatia nguo zangu kadhaa tu ile. Vipi la sketi iko wapi? Nikamwambia hii hapa. Poa, gari ile pale, kaingia kwenye gari, mimi nakuja. Kwa hiyo kipindi anaondoka kuna sehemu, mimi kipindi naenda kwenye gari, kanifungulia, nimeingia kwenye gari. Yeye kuna sehemu aliingia akatoka, kwa alivyotoka tukawasha gari, tukacheza.
Mwana sasa
Mwana ndo nimemwacha pale sasa.
mjomba sasa hajasemaje bwana mwanao twende naye au?
Mjomba sina akaanza kuniuliza sasa tupo kwenye gari. Yaani ananiuliza tupo kwenye gari. Yule mwana vipi? Sababu nilipofika pale umemwambia kwamba akupe simu yako. Nikamwambia yule mwana bwana, ikabidi nimuelezee. Yule mwana ni 1 2 3 kawa hivi kawa vile, umeelewa? Akanambia achana naye kashapagaa yule na maisha yule. Twende twenzetu. Mjomba akawasha gari tukacheza. Tulivyocheza nimeenda mpaka mjengoni fresh ile pale. Maji moto, maji baridi. Yaani mimi nikuja maisha ya kishua yani.
Maisha bora yani.
Yaani maisha bora, na niliishi maisha ambayo hata Bongo sikuwahi kuyaishi na wala sikuwa na ndoto nayo. Umeelewa? Yaani kwa hiyo hapo kwanza nampa big up mjomba popote alipo yani.
Bana mjomba saluti yani, umemuonesha mjomba wako njia nzuri, njia sahihi yani, au sio? Aha.
Na ndo mtu mimi naweza kusema aliyeni inspire kwenye maisha yangu mpaka hapa nilipofika. Umeelewa? Japo hajanipa msingi wa maisha, lakini the way nilivyokuwa naishi naye kuna vitu mimi kani inspire vingi. Kwanza ni
Kwamba inawezekana yani.
kwa sababu kuna siku asha kuniambia kwamba sisi tulikuja maisha haya hatuna chochote na mpaka tuweze kuwaleta nyie. Kwa ile akili waga mimi ipo kichwani kwangu kwamba okay, unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na ukafanikiwa vile vile. Ila sasa usikurupuki kwenda hiyo sehemu unafanyaje? Unataka kwenda. Sio, unaelewa vizuri? Kwa sababu unaona mimi leo hii mtu akinipigia simu mfano yuko Bongo, mwanangu nataka labda nije South Africa. Kitu cha kwanza mimi nitakachomuuliza, unafanya shughuli gani Bongo? Sio kama unanielewa vizuri. Sababu mimi naamini usela ni hela. Yaani ile kwamba unajifanya kwamba mimi msela, mimi Mnyamwezi, sijui nini. Kwanza kuwa na kibunda. Sababu hata leo watu wanaona sisi tunang'aa, sijui namna gani vipi, ni kwa sababu tumetafuta. Umeelewa?
Hebu kwanza ikazie vizuri hiyo usela.
Usela, yani usela si unyamwezi, si uuni, ni hela. Sio, unaelewa vizuri? Yaani ni hela. Kwa sababu wewe kuna mimi ni msela afu nalala machakani, eti wewe una usela gani? Msela halali machakani. Umeelewa vizuri? Yaani usela sio kuvuta bangi wala sijui namna gani vipi kujifanya si muuni sana, hapana. Usela ni hela kwa sababu maisha yanabadilishwa na hela. Sio kama unanielewa vizuri hapo.
Ah bwana, hiyo statement mwanangu inabeba vitu vingi sana, kwa sababu mtu anaweza akasema kuna janki moja, ndugu yangu mmoja nilimfanyia interview pia. Sasa katika kuzungumza akawa amezungumza naye kwa upande wake kitu kama hicho, akasema bwana kuvuta bangi, sijui kuvuta kunywa mapombe, yani hiyo sio maisha ya utafutaji, umeona? Sasa kuna comment moja nikawa nimeipata TikTok, jamaa akawa kama ana complain, anasema kwa hiyo mtu akivuta bangi, hata kama mtu akinywa pombe, ukiwa na hela ukinywa pombe, kwa hiyo ina maana kwamba wewe sio mtafutaji. Yani kuna kitu kama hicho. Sasa je, wewe unazungumziaje kwamba mtu anaweza akatumia pombe au mtu atakiwe atumie kabisa pombe ndo yani ndo awe msela? Yani sijui kama utakuwa unanielewa vizuri.
Nishakupata.
Embu nifafanulie hapo.
Okay, mimi nimekuelewa. Unajua iko hivi. Watu wengi weusi tupo ndani ya box, hatupo nje ya box. Sio nikiongea hivyo unanielewa?
Wewe fafanua, mimi nakusikiliza.
Yaani tunapenda kufikiria sana negative kuliko positive. Na ndio maana unakuta so rahisi watu weusi labda mnatafuta mpo kwenye gang, labda nikiongea gang namaanisha group, crew ile pale. Labda mmekutana wauni mnatafuta ile pale, umeelewa? Yaani kukuta nyote mnatoboa sio kazi rahisi. Kwa sababu kila mmoja anajifanya mjuaji. Alafu ujuaji wetu sisi watu wengi weusi, sizungumzii kwa wabongo au namna gani vipi. Yaani na watu weusi, yani black people, yani tulivu, yani black people, yani ni watu ambao tunapenda sana kufikiria.
Black community.
Kwanza tunapenda sana kufikiria matatizo. Sio, umeelewa vizuri?
Oh, tumpe hela zetu huyu bwana akifa.
Sasa akifa nani hawezi kufa? Yani una vitu vingine ufikirie, umeelewa mwanangu? Kwa sababu kwa hiyo huyo mtu alisema kwamba usela sio kuvuta bangi, sio nini, na yeye mwenyewe pia naweza nikamkosoa.
Nakupata sana Baisa.
Na huyo alosema kwamba asiovuta bangi au asiokunywa pombe ndo inakuwa ndo sijui anaweza kafanikiwa sijui namna gani vipi, na yeye pia anaweza kafanyaje? Nikamkosoa kwa uelewa wangu mimi, lakini kutokana na yule aliongea kutokana na uelewa wake yeye, na mimi nimeongea kutokana na uelewa wangu mimi. Mimi nachoamini unaweza ukawa mvuta bangi na unajitambua.
Hapo ndo unakuja sasa.
Unaweza ukawa unakunywa pombe na unajitambua. Unaelewa vizuri? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa hanywi pombe, avuti bangi na wala yani umkuti kwenye magrupu ya masela wala namna gani vipi. Na hana chochote.
Na ajitambui vile.
Na ajitambui vile vile. Sababu kwanza kitu cha kwanza ili uweze kufanikiwa kwenye maisha ya aina yoyote, kwanza lazima ujitambue. Mimi nachoamini maisha sio magumu. Maisha sio magumu. Kubali, kataa. Sema maisha yanakuja kuwa sisi tumeyageuza kuwa magumu kwa sababu watu wengi hatujui nini tunachokitaka. Sio maana unaelewa vizuri. Kwenye maisha ukiwa unaelewa kama mimi nataka kitu fulani, kwa mindset yako na kila kitu kilichopo kwenye ubongo wako kitakuwa kina focus na kile kitu ambacho unafanyaje unachokitaka. Kwa wewe huwezi kuona kama maisha ni magumu kwa sababu ushajua nini unachokitaka. Umeelewa vizuri? Na kuna baadhi ya mafanikio vile vile kwenye maisha hayaji kwa njia za rahisi kama sisi tunavyofikiria. Yaani kuna level ili ufike kwenye maisha ni lazima wewe upingane na Mungu kwanza.
Bwana hapo kidogo hebu nifafanulie kidogo.
Namaanisha hivi, kuna level kwenye maisha ili ufikie ni lazima upingane na Mungu. Umeona, nakutolea mfano mdogo. Kumiliki kuanzia labda milioni 5 shilingi, namaanisha milioni 10 kwa bongo ni kitu cha kawaida sana kwa sasa hivi. Kwa South Africa ni kitu kingine. Hebu naomba hapo watakaosikiza hii interview waelewe. Alioko bongo mtu kupata labda, kwanza nimeenda mbali, milioni ya kibongo ambayo huko kama sio randi 7,000 sio 6,000. Kwa bongo ni kitu cha rahisi sana kukipata na ni cha kawaida. Kwa South Africa sio kitu cha kawaida. Kwa sababu bongo kuna njia nyingi ambazo unaweza ukapiga piga tu yani ta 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 ukapata hiyo hela. Lakini maisha ya mtu anaweza akakaja maisha yake akakata miaka 10, 100,000 pamoja ya bongo hajawahi kuipata, na kama ishaipata ile hela akipata kifika mwisho mwezi analipa kodi.
Ah bwana, mnamsikia Baisa huyo au sio bwana? Kuna vitu fulani ambavyo na mimi pia navipata, umeona bwana. Na imani hata na wewe unavipata. Hebu andika comment yako hapo. Maisha je ni magumu au maisha ni marahisi kama anavyosema yeye? Mimi nataka uniambie sasa kitu kimoja. Unapingana vipi na sheria za Mungu hapo? Yaani ili tuweze kufafanua vizuri.
Okay. Mfano, unaona mtu labda kwa South Africa, natolea mfano wa South Africa. Sababu si ndio tupo tunaishi hapa. Maana mimi sija kutembea, mimi nimekuja kuishi. Yeah. Kumiliki labda landi 50,000, 30,000 ambao nyumbani kama milioni 7 si milioni 6. Ni vitu vya kawaida. Unaweza ukapiga tu mpanga zako ta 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 na ukapata hiyo hela. Kuanzia landi 60,000 kwenda mbele. Yaani tusidanganyani. Lazima tuwekane clear. Kuna vitu lazima vifanyike. Mfano sasa nakuja sasa hapo. Unapingana na Mungu vipi? Sababu wewe ukipenda unatafuta, kuna watu na wenyewe wanakutafuta. Nikiongea hivyo sio unanielewa sio?
Soma vizuri.
Kwa sasa wewe unapambana utoke kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine. Na mwingine anapambana usiendi kule urudi nyuma. Hapo huwezi kukubali. Unajua iko hivi, umeona kwenye maisha. Na kutolea mfano mdogo. Umeona ili duka la kwangu ile hapa. Mimi naweza nikaona ni kitu cha kawaida. Lakini kwa mtu anayepambana nje ni bonge la hatua.
Yaani nakutamani kinoma yani.
Yaani kuna mtu anatamani yani awe mimi na mimi niwe yeye. So labda anaongea kujimwamba fai, yani reality ya maisha ilivyo. Umeelewa? Kwa unarudi kwenye point yangu kwamba inabidi upingane vipi na Mungu. Ndio pale sasa mimi labda mtu atakapokuja kwamba anataka yeye awe mimi afu mimi niwe yeye, mimi siwezi kukubali hicho kitu. Sababu hakuna kitu kinadhalilisha kwamba ulikuwa nacho afu kimeondoka. Kukipata tena sio rahisi kwa sababu duniani hauko peke yako. Unapopata wewe kuna wengine wamekosa. Kwa Mungu akichukua kwako wewe akimpelekea mtu mwingine, ndio maisha yalivyo, kwamba usitegemee kwamba kikiondoka utakipata tena. Yaani wanaopataga tena kwa mara nyingine huwa ni bahati nasibu, na sio kwamba ufikirie kwamba kitakuja tena, sio kweli.
Sio, umeelewa vizuri?
Lazima force iwepo hapo kidogo.
Nakwambiaje? Hata ufosi vipi, kuna riziki huwa ikiondoka, kurudi sio kazi rahisi. Kwa sasa pale labda tuchukue mfano kama hapa, mtu anataka kwamba labda aje, yani mimi niwe yeye, yeye awe mimi, mimi siwezi kukubali. Nitakachokifanya mimi sasa ndio pale tunakuja kwamba tunapingana na Mungu sasa, tufanye vitu ambavyo sivyo. Ndio mambo ya ushirikina. Yaani kuna vile ambavyo tuwekane wazi. Hela hazipatikani kwa kila njia rahisi kama unavyofikiria. Na maisha sio magumu, inategemea nini unachokitaka kwenye maisha yako. Sababu labda mimi mfano nikutolee mfano, najitolea mfano mimi. Mimi naweza nikaa labda na vision kwamba bwana mimi nataka nimiliki kampuni. Sababu mimi ofisi yangu hii, mimi si hesabu kama ofisi, na hesabu kama kampuni. Sababu na vision ya Mungu akija kunibless huko mbele, nije kuwa na kampuni, na kampuni nataka nitumie jina hili hili ambalo natumia kwenye duka hili. Umeelewa? Kwa hiyo ni taasisi. Kwa sasa kuna level ili mimi niweze kutoka hapa kwenda kwenye hiyo level nyingine ninayotaka mimi ya kuwaajiri watu sijui nini namna gani vipi ile pale, umelala ila zinaingia. Lazima mpingane na Mungu mzee wa kazi.
Ndo sasa hebu tufafanulie hapo, malizia sentence Baisa.
Yaani unapingana na Mungu vipi? Kupingana na Mungu sio mpaka uende Freemason. Kwenda tu kwa shehe sio asome dua sio namna gani vipi. Kule ni kupingana na Mungu kwa sababu unaamini Mungu hayupo.
Baisa umegonga pale pale. Mimi kwa hilo hebu kwanza tuliache, tutaendelea. Tumalizie sasa story yetu kwanza. Umeingia, umeona. Baada ya kuingia mjomba kakupokea, maisha safi, umeona bwana. Mambo yanakwenda. Je, pale sasa ikawaje? Shule ukaingia tena shule au ikawa vipi?
Okay. Ndo kwanza na kuna kauli niliongea kwamba mjomba kani inspire vitu vingi. Nilipofika, nimefika hapa ilikuwa mwezi wa 12. Kwa shule zimefungwa. Kwa hiyo inabidi nisikilizie mpaka mwezi wa kwanza ndo nifanyaje nianze shule. Kwa hiyo ule muda ambao mimi nimefika sasa, mjomba alikuwa na duka. Yaani sio duka, wholesale.
Okay. Yaani anauza jumla.
Jumla na mpaka kesho duka lipo. Carton Center pale.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo mjomba kitu cha kwanza alichokifanya aliniweka closer na maisha yake. Kwamba ilifikia hatua wiki mbili nilikaa nje nazoeana na wale wafanyakazi pale kwamba lazima nijue lugha nini, si unajua zile kuokota okota kwamba bwana mtu akiongea hivi uelewe kamaanisha nini, unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa picha nikaja nikawa nimeweka counter.
Kwa mzigo kwenye nani?
Yaani mimi nilikuwa kwenye dishi la hela pale kwamba yani mimi nikiamka mimi ndo nawalipa wale wafanyakazi.
Okay. Unasimamia sasa, msimamizi.
Yaani mimi kama msimamizi wa ile ofisi. Kipindi hicho yani kwa siku tunauza randi 60,000. Hela. Sasa mimi naingia maisha haya bongo randi 100 ilikuwa kama 19,000.
Close to 20.
Close to 20 ya randi 100. Kwa hiyo nikaa nimekaa pale kama mwezi. Mwezi wa kwanza ulipofika ikabidi niende shule sasa. Shule nilipata changamoto kwa sababu lugha nilikuwa haipandi. Kuandika naweza. Kuongea mzee ilikuwa mziki baba. Kwa hiyo unakuta yani kwenye kuongea cha mbele unapeleka nyuma, cha nyuma unapeleka kati, cha kati unapeleka mbele. Kwa hiyo mimi ikafikia hatua nikawa nataka kama kuacha shule, yani kama kukata tamaa. Mjomba akaniambia sikiliza, umeona hao unaokutana nao huko shule? Hao watu hawajazaliwa wanaijua hiyo lugha, wamejifunza. Kwa hiyo wewe komaa utaelewa. Kwa mjomba kwa ni pale maspiriti kwamba mjomba pambana, umeelewa? Kwa mimi kweli shule nikaendelea, nimefika hapa nimeanza grade 7. Nimekwenda mpaka matric. Matric nimemaliza. Nilipomaliza matric nikaenda college.
Ukisema metric labda wengine wanaweza wakawaelewi pale. Metric amemaliza form 4, si ndio?
No, matric sio form 4, form 6.
Ni form 6.
Kwa sababu muona South Africa hamna mambo yale sio la saba ukimaliza utaenda kukaa nyumbani. Hakuna mambo hayo. Hapa ni ukimaliza mtihani mwezi unaokuja ngoma ni mdundo vile vile.
Wewe ukimaliza la saba hamna sijui nimemaliza la saba, unaendelea la 8, la 9 mpaka la 12.
Yaani nchi hii ukichukuliwa unapelekwa shule, yaani ni kuendelea mpaka siku utakapomaliza. Ndo walivyo.
Yaani ndio hiyo matric sasa miaka 12.
Na ndio maana unakuta mtu akitoka matric South Africa anaweza akaenda chuo. Yaani sio kwenda chuo kwa labda umefeli afu uende uka force kuingia chuo, hapana. Yaani system hapa ilivyo. Ukimaliza matric ambapo ndo grade 12 hapa, Bongo kama form 6. Sema wabongo wanakuwa wao wanaitafsiri tofauti. Na watu wengi wanaitafsiri tofauti kwa sababu wao hawajaenda shule hapa. Umeelewa? Mimi nilikuwa nasoma mtaa wa Moi na Commissioner. Pale sasa hivi wamefungua sijui kanisa wanauza magari, kuna showroom ya magari chini pale.
Pale okay.
Mimi nilikuwa nasoma, nimeanzia kusoma pale. Nikatoka pale nikaenda kusoma New Town. New Town nimemaliza ndo nikaenda kusoma kuna college inaitwa Mboa College. Mimi ndo nimemalizia kwenye hiyo college. Na college sikumaliza kabisa, nishakuwa muongo, mimi college sikumaliza. Usela ulikuwa mwingi, blazameni mwingi, afu na kingine kwamba kilichochangia mimi mpaka ikawa vile, nilikuwa napewa hela nyingi sana shule ambazo mimi nilikuwa sijawahi kupewa.
Ulikuwa unachukua kama ngapi hivi?
Yaani mjomba kila siku enda kwa Mwenyezi Mungu mimi alikuwa ananipa milioni 200.
Na kishule shule mwanangu sio poa hii.
Yaani sio kishule shule mpaka mtaani. Hiyo ilikuwa ni hela nyingi sana kipindi hicho mpaka sasa hivi. Sababu 200 ilikuwa kama shilingi 40,000 vya kibongo, au sio? Sasa hivi imesimamia kama kwenye 30,000 hivi. Yeah. Kwa mimi nilikuwa napewa hela kila siku. Sasa kumbuka nakaa counter, kwa na uwezo wa kuchukua nazozijua mimi. Na bado vile vile napewa 200. Kwa mimi nikifika shule midoni, si South Africa, si aniambii chochote. Sijui Kiingereza lakini tukimwambia kwamba muda wa kwenda nani ile pale kula sasa. Mimi nilikuwa sili uchafu baba shule.
Simamia show yani fresh.
Kwa sababu unajua mimi kwanza shule nilikuwa nasoma, mimi nilikuwa sisomi zile shule za St. Kayumba. Yaani ni shule ambazo darasani mmezidi sana mpo wanafunzi 25.